بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya jana kitabu Ithafu al-Anam بشرح أحاديث أحكام وآداب الصيام tulianza kuizungumzia hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu aliyopokea Imam Ahmad wa An-Nasa'i وصححه العلامة الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب وتمام المنة. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria masahaba kuingia kwa mwezi wa Ramadhani. Ataakum Ramadhan shahrun mubarakun ila akhir alhadith. Tukafikia jana katika masail yanayofungamana na hii hadithi, tukataja masala ya hukumu ya kupeana tahnia na kubashiriana kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo wasema kuwa biidhnillahi taala tutazungumzia masala haya peke yake, hukmu qaul Ramadhan Karim. Nini hukumu ya mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim? Pengine mtu aweza kushangaa, طيب Ramadhan Karim وش فيه? Ramadhan Karim kuna tatizo gani hapo mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim, Ramadhan kadha? Ishkali imetokea ni kuwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi bil akhas amelizungumzia hili suala likafahamika kuwa haijuzu kwa mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim, na hizi alfadh ni za kisheria, yatakikana ziwe zitafungwa na kudhibitiwa kisheria. Kuna baadhi ya alfadh ambazo huingizwa katika masikukuu yetu zimetokamana na makafiri, kama kwa mfano kullu am wa antum bikhair. Watu waona ni kitu kidogo, lakini hii lafdhi imetokamana na kufar, kisha watu wakaingiza na kuiga. Kwa hivyo alfadhi kama hizi ambazo wanaoviona imetanabaisha ili tusifananishe na wao, Muislamu ajaribu kujiepusha nazo, wala asiseme kitu kidogo kama hiki pia nyinyi mumekaa mwazungumza kila kitu mkizungumza. La, hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakizingatiwi kile kitu ni kidogo au ni kikubwa, chazingatiwa kuwa cha khalifu sheria au la. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa hivyo si kitu kidogo. Kwa hivyo tuzungumzie hili suala la Ramadhan Karim. Mwanzo nitasoma fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen anayozungumzia hukumu ya mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim. Qala al-allamah Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, حكم ذلك أن هذه الكلمة رمضان كريم غير صحيحة. الشيخ ابن عثيمين asema hukumu ya mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim sio sawa, wa inma yuqalu Ramadhan Mubarak wama ashbaha dhalika.
Ikiwa Muislamu atakumwambia mwenzake amwambie Ramadhan Mubarak na mfano wa lafzi kama hizi. Limadha? Qala li anna Ramadhan laysa huwa alladhi yu'ti hatta yakuna kariman. Ta'lil alitoa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi ni kuwa Ramadhani hii Ramadhani sio yenye kutoa ile kheri iliyoko ndani yake hata iitwe ni karim. Wa innama Allah ta'ala huwa alladhi wada'a fihi al-fadl wa ja'alahu shahran fadila wa waqtan li ada'i rukn min arkan al-islam. Sema ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeweka na kujalia fadla katika mwezi wa Ramadhani na kujalia ni mwezi ulio na fadla nyingi na ni wakati wa kutekeleza nguzo katika nguzo za Uislamu. وكأن هذا القائل يظن أنه لشرف الزمان يجوز فيه فعل المعاصي. Asema ni kana kwamba huyu anayesema hivi adhania kuwa kwa sababu ya utukufu wa wakati wa Ramadhani yajuzu kwa mtu kufanya maasi, na wapo baadhi ya watu wadhania hivyo. Na mmoja haram Makka amemvuta kipochi mwenzake, kumbe kuna kamera pale za mvuta ionekana, na kuna security wamemwona, akafuatilizwa akakamatwa, na yule aliyeibiwa akaletwa hapo hapo karibu pale pale haram Makka. Mtu mwivi waiba, alivyoshikwa yule bwana akaitwa yule kipochi chako nchango kikitoka wapi? Jamaa amekitoa, na kisa kimetokea haram pale, na sahibi yangu mmoja wa karibu alikuwepo pale. Yule bwana alikuwa ni Misri, akawa yuwasema Ramadhan Karim ma'amilta ihaga, ni Ramadhan Karim, mimi sikufanya chochote. Sasa umeshikwa wewe na kipochi na umeonekana ukiiba kwa kamera, na yule mwenyewe akatokea kweli sema ni kipochi changu hiki, na wale wajua kama ni chake. Ikawa iwapiga fujo hilo, yani shikwa pale iwatiwa kwenye gari la polisi, yeye akariri Ramadhan Karim. Wajua maana yake? Maana yake Ramadhan Karim, yani hata ukafanya kosa pia wewe usamehewe. Ikiwa Ramadhan Karim, kwa hivyo waweza kufanya makosa ukasamehewa. Sasa huyo akashikwa atiwa ndani ya gari, akatokea mama mmoja pia toka huko huko, hamjui, lakini akisikia lugha imfanana na yake. Yule mama akaanza kupiga fujo, Ramadhan Karim ma'amil ay haga, akaingilia katikati amkumbatia hataki ashikwe. Sasa wako baadhi alawam katika akili zao, kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wakisema ili neno ni kama wasema fanya chochote Ramadhan Karim, fanya unavyotaka Ramadhan Karim tasamehewa. La wallah, وهذا خلاف ما قاله أهل العلم، فإن السيئات تعظم في الزمان والمكان الفاضل. Kinyume na wanavyotaja wanaovyuoni, dhambi huwa kubwa zaidi, hawakusema huwa nyingi zaidi, huwa kubwa zaidi, ni ile ile moja, lakini huwa na uzito zaidi katika zama na sehemu zilizo na fadhila. Bimaana kama vile kwa mfano mtu akiswali haram Makka, ajiri yake ni kuwa swala moja kwa 100,000. Kadhalika ajue kuwa akifanya dhambi pale haram, si kuwa kosa moja ni mawili, la, lile kosa moja ikiwa atalifanya nje ya haram, uzito wake si sawa na lile lile kosa akilifanya ndani ya haram. Elewana nafikiri. Ikiwa akifanya nje ili eleweke kwa lugha ya kisasa ni kilo 1, akilifanya haram ni kilo 100, lakini ni moja lile lile, lakini nzito zaidi kama wanavyoeleza wanaovyuoni. Aks ma yatasawaruhu hadha alqa'il, kinyume na huyu anayesema maneno anavyofikiria. Waqalu, wakasema wanaovyuoni, Ibn Uthaymeen asema yajibu ala al-insan An yattaqi Allah azza wa jalla fi kulli waqtin wa fi kulli makan. Ni wajib kwa mtu yoyote amche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila zama, katika kila sehemu, la siyama fi al-awqat al-fadila, haswa haswa katika nyakati ambazo zina fadhila. وقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Na Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, enyi mlioamini, mmefaradhishiwa saumu katika mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa saumu waliokuwa kabla yenu, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ibn Uthaymeen aendelea kusema, falhikmatu min fardhi as-sawmi taqwa Allah azza wa jalla bifi'li awamirihi wa ijtinabi nawahihi. Hikma ya kufaradhishwa saum ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. وثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، imethubutu kutoka Mtume sallama kuwa amesema, man lam yada' qawla az-zur wal 'amala bihi wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Yule ambaye hatawacha kusema uongo na kuutendea kazi uongo na kufanya mambo ya kijinga katika mwezi wa Ramadhani, basi Allah hana haja ya mtu kama huyu kuacha chakula chake na kinywaji chake. Bimaana somo yake haina nini? Haina uzito wowote wala haina faida yoyote, amekosa ile fadhila ya somo. Fasiyamu ibadatun lillahi subhanahu wa ta'ala. Saum ni ibada mtu aifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tarbiyatun linnafsi wa siyanatun laha an maharimillah. Saum ni ibada mtu amwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, na ni tarbia kuilea nafsi na kuizuia kutokamana na aliyoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Walaysa kama qala hadha aljahil inna hadha ash-shahr lisharafihi wa barakatihi yasughu fihi fi'l al-ma'asi. Kinyume na anavyosema huyu jahil kuwa huu mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya utukufu wake na baraka yake basi waweza kufanya maasi, ni uongo. Hapa ndio mwisho wa kunukuu fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Na mimi siko hapa kumrudi Sheikh Ibn Uthaymeen, mpaka nieleweke. Kuna baadhi ya watu waweza kutafsiri hivyo, sema ameweka kikao amrudi Sheikh Ibn Uthaymeen. Wapi kwa wapi Ibn Uthaymeen na sisi, wapi kwa wapi? Lakini pia wako wanaoviona wamelizungumza ili swala kwa njia nyingine. Mwanzo tukija kwenye hii fatwa, kuizungumzia fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen, kuna mambo muhimu hapa. La kwanza, la yujadu fi kutub alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam au as-sahaba wasafa Ramadhan bi annahu karim. Kwa maneno Ibn Uthaymeen hapa ni kuwa haikupatikana katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wala maneno ya masahaba kuipa Ramadhani sifa ya karimu, katika maneno ya Ibn Uthaymeen. Thania, أن الوارد في السنة أن يقال في رمضان شهر مبارك، كما alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen pia kilichopokelewa katika sunna kuhusu Ramadhan ni mtu kusema shahrun mubarak, ni mwezi uliobarikiwa, kama warada fi hadithi Abi Hurairah almadhkur fi hadha albab, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Abi Hurairah tuliyotaja katika mlango huu. Thalithan, أن الشيخ العثيمين رحمه الله في فتواه لم يقل هي محرمة. الشيخ ابن عثيمين katika hii fatwa yake hakusema ni haram kusema Ramadhan karim, Wa inma qala hiya ghair sahiha, sema si sahih hii kauli. Wa in kana akhiru kalamihi yunbi'u anil man'i, ingawa mwisho wa maneno yake ni kama yuwakataza. Waliyu'lam anna ash-shaykh rahimahullah lahu kitab ad-diya' al-lami' fi al-khutab al-jawami'. Kuna kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen ambacho kimekusanya ndani yake khutba alizozitoa yeye katika uhai wake rahmatullahi alayhi. Fi hadha alkitab, katika hii kitabu cha Sheikh Ibn Uthaymeen, wasafa الشيخ رمضان بأنه شهر كريم. Sheikh Ibn Uthaymeen mwenyewe rahmatullahi alayhi amesifu mwezi wa Ramadhan na kusema ni shahrun karim wa annahu mawsimun karim, akasema ni msimu mkarimu. Fima yaqrubu min khamsa au sittati mawatin wasafa Ramadhan biannahu karim, takriban sehemu tano au sita. Sheikh Ibn Uthaymeen ameisifu Ramadhani yeye mwenyewe katika hutuba zake kuwa ni karimu, mimma yadullu ala anna al-amra fihi saa, na hii ni alama kuonyesha kuwa hili jambo ni kunjufu, bimaana mtu atakisema karima ina tatizo lolote. Rabi'an, أن لفظة كريم في اللغة العربية على وزن فعيل. Katika lugha ya Kiarabu hii kalima karim iko katika uzani wa fa'il, karim. Wa waznu fa'il تأتي بمعنى اسم الفاعل وبمعنى اسم المفعول. Na wazni hii katika lugha ya Kiarabu yaja ikiwa yakusudia jina la mtenda au mtendewa pia. Wayatadhihu hadha bil amthila, tuchukulie mifano ili iwe wazi. Mithalu dhalika ma kana ala wazni fa'il, yani ismu al-maf'ul, jina la mtendewa ambalo limekuja katika uzani huu wa fa'il karim. Neno jarih na qatil. Ukitizama karim, jarih, qatil ni wazni ya fa'il. فإذا قلت هذا رجل جريح, kwa mfano useme hadha rajulun jarih, maanahu majruh, maana yake huyu mtu amejeruhiwa, wala sio amejeruhi mwingine, amejeruhiwa. Wasmu maf'ul qatil maanahu maqtul, na jina la maf'ul hapa mtendewa, qatil, kusema hadha rajulun qatil bimaana aliyeuawa. Wayati fa'il ala ismi al-fa'ili, na pia hii fa'il yaweza kuja kwa jina la mtenda, mithla alim bimaana mu'lim, fabashirhum bi'adhabin alim bimaana adhabu yenye kuumiza, yani ni mtenda. Sasa fanahnu idha wasafna Ramadhan biannahu karim laysa liannahu fa'il. Kwa sisi tukiisifu Ramadhan na kusema ni karim, haimaanishi kuwa Ramadhan ndiyo mtenda wa kile kitendo cha ukarimu. Wa innama li'annahu maf'ul, tukusudiwa kuwa ni mtendewa, bimaana awdaa Allah ta'ala fihi hadhihi alkhairat wa hadha alkaram minhu azza wa jalla, fasara Ramadhan karim ala wazni fa'il min ismi almaf'ul. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeweka ile khairi kwa ukarimu wake subhanahu wa ta'ala, ikawa Ramadhan ni karim ala wazni fa'il, yani ism المفعول, yani awdaa Allah ta'ala fiha hadhihi al-umur. Allah ameweka haya mambo yote ya baraka na mambo ya khairi katika huu mwezi. Tayib. Khamisa, wa kaunuhu la yu'ti sahih. Ibn Uthaymeen aliposema kuwa huu mwezi hautoi kitu ni kweli, lakini yu'lam anna Allah wasafa ba'd al-jamadat bil-karam. Allah subhanahu wa ta'ala amesifu baadhi ya visivyokuwa na roho kwa sifa ya ukarimu. Faqad wasafa Allahu al-arsh bi annahu karim, qala Allah ta'ala fata'ala Allahu al-maliku al-haq la ilaha illa huwa rabbul arshi al-karim.
Allah akaisifu arsh kuwa ni karim. Qala Ibn Kathir rahimahullah wa wasafahu bi annahu karim ay hasanul manzar bahiyu shakl, yani mandhari ya arsh ni nzuri, yapendeza shakli yake, ndio akaita karim. Wa kama qala ta'ala faanbatna fiha min kulli zawjin karim, katika suratu Luqman. Wasafa an-nabat huna bi annahu karim, Allah akaipa sifa ya mti hapa na mimea kuwa ni karim. Wala yani hadha anna an-nabat yati bil karam, wala haimaanishi hapa kuwa ile miti ndio inaoleta nini, inaokuwa mikarimu, inaoleta karam. Bal Allahu huwa alladhi yudi'u fihi almanafi', ni Allah ndiye anayeweka manufaa katika yale mimea. Kama awda'a Allahu alkhairat walfadail fi Ramadhan fala ba'sa bidhalika, kama vile alivyoweka manufaa ndani ya Ramadhani, kwa hivyo haina tatizo. Walidha qala Allahu fi ashabi an-nar la baridin wala karim, li'annahu la khayra fihi, li'annahu la khayra fihi ay li'anna dhilla ahli an-nar la khayra fihi, kivuli cha watu wa motoni hakina khairi, la baridin wala karim, Allah hakuweka khairi ndani yake. Fadalla hadha ala anna ma awda'a Allah fihi min khair fa innahu yusafu bi annahu karim. Hizi ni dalili ya kuwa kile ambacho Allah ameweka ndani yake khairi chaweza kusifiwa kuwa ni karim. Hatta wasafa Allah kitaba Suleiman fima qalat tilka almar'a ulqiya ilayya kitabun karim, sema inni ulqiya ilayya kitabun karim, ma'a annahu kitab, ni barua, lakini yule malika wa kule Saba akasema nini? Inni ulqiya ilayya kitabun karim. فخلاصة القول أن قول رمضان كريم لا يعنت على من قال ذلك. Wako baadhi ya ikhwa ili swala ulifanya ni kubwa sana kiasi cha kuwa mtu akisema tu hiyo bid'a, la, mtu akisema Ramadhan Karim la bas, haina tatizo lolote, fala ishkala fihi, walakin al-afdal an yuqal shahrun mubarak kama waradat bidhalika as-sunnah, kama alivyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, kuwa bora mtu aseme Ramadhan Mubarak kuliko kusema Ramadhan Karim. Ingawa ikiwa mtu amkwambia Ramadhan Karim si jambo ambalo mtu atachukuliwa kuwa amefanya nini makosa, ingawa bora zaidi mtu akitumia lafdh ya Ramadhan Mubarak. Nafikiri hili liko wazi, liko wazi inshallah. Fatwa Ibn Uthaymeen na namna tulivyoieleza na ushambuzi huo tulioeleza, inshallah itakuwa limebainika na kuwa wazi na kuwa hakuna tatizo kwa mtu kumwambia mwenzake Ramadhan Karim, ingawa ni bora zaidi kutumia lafdh Ramadhan Mubarak. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا ويزيدنا علما ولا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.